Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mbeya, katika kuadhimisha miaka 3 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuapishwa na kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 6, wameeleza mafanikio yaliyopatikana kupitia uongozi wake, jambo ambalo wao wanaendelea kujivunia. Hayo yameelezwa na meneja TANROADS mkoa wa Mbeya, Mhandisi Masige Matali, wakati akizungumza na waandishi wa habari kueleza mafanikio yaliyopatikana katika miundombinu ya barabara yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mhandisi Matali amewaasa wananchi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kuitumia miundombinu iliyopo vizuri, kwani uwepo wa barabara na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe unarahisisha katika shughuli za kiuchumi.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, sisi TANROADS mkoa wa Mbeya tumepata maendeleo makubwa sana. Kwanza ni kuimarika kwa barabara zetu za mkoa wa Mbeya zenye jumla ya kilomita 1403.3. Hii inaruga mtandao wa barabara za TANROADS ambazo sisi tunahudumia katika mkoa wa Mbeya. Kati ya hizo kilomita 469 sana asilimia 33 ni barabara za lami na kilomita 934 ni barabara za changarawe katika mkoa wa Mbeya. Tunao ujenzi mbalimbali unaendelea za barabara za lami katika mkoa wa Mbeya. Tunao barabara ya njia 4, hii inaanzia pale Nsalaga kwa wale wenyeji wa mkoa wa Mbeya mpaka Ifisi, jumla ya kilomita 29. Hii barabara inajengwa kwa njia 4. Njia 4 maana yake ni nini? Njia mbili zinaenda upande wa kushoto na njia mbili zinaenda upande wa kulia. Kwa hiyo hakutakuwa na magari yanapishana. Katikati tunakuwa na njia ambayo iko free, yani haina lolote. Ila kwa baadaye naweza kuweka mwendo kasi. Kwa hiyo hiyo ni mradi ambao unaendelea, ulisainiwa tarehe 14 mwezi wa pili, kazi rasmi zinaanza tarehe 14 mwezi Aprili. Kazi inaenda vizuri na mkandarasi kwa kweli amesha mobilize, ameshaleta mitambo yote ya kufanyia kazi site, inaenda vizuri. Hii kazi iko asilimia 14. Gharama za mradi huu ni bilioni 138.718. Mradi wa pili ni barabara ya Katumba Mbambo Tukuyu, unayoko katika wilaya ya Rungwe na Busokelo. Huu mradi una kilomita 17, umeshakamilika kwa asilimia 100 na tayari tumeshakabidhi na unatumika. Mradi mwingine ni ujenzi wa kule Kasumulu unaitwa OSBT, ni One Stop Inspection Post. Tunajenga pale kituo cha huduma ya pamoja ambapo kutakuwa na huduma za forodha, huduma za uhamiaji zitakuwa katika kile kituo. Kwa hiyo kile kituo kinaendelea vizuri kwa asilimia 92 sasa hivi, na mkandarasi ni China Geo Engineering Construction, inaendelea vizuri. Yote haya ni mafanikio ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani. Gharama la mradi huu wa pale Kasumulu ni bilioni 26.4. Lakini kuna mradi mwingine unaoendelea ambao huu ni mradi pia muhimu sana katika mkoa wa Mbeya. Kuna ule uwanja wa ndege unaitwa uwanja wa ndege wa Songwe. Huu uwanja una miradi mitatu mikubwa pale unaendelea. Kwanza, mradi wa kwanza ni ule ukarabati au ujenzi wa lile jengo la abiria. Jengo la abiria ni kubwa sana, ambao mshafika uwanja wa ndege inachukua takriban watu 800. Chini watu 400, juu watu 400. Gharama za ujenzi wa jengo lile ni bilioni 14.1. Lakini pia kuna mradi mwingine pale uwanja wa ndege ulikuwa ni uboreshaji wa njia ya kurukia ndege, kwa Kinyakyusa inaitwa running way. Unachukua takriban shilingi bilioni 14.7. Umekamilika kwa asilimia 100 na ndege zinaruka vizuri kabisa. Mradi mwingine pale airport pale Songwe ilikuwa ni mradi wa kuweka taa kwenye ile runway. Kwa mfano taa ni muhimu kwa sababu wakati wa usiku ndege haiwezi kutua bila kuwa na taa. Kwa ule mradi unagharimu shilingi bilioni 5, umekamilika kwa asilimia 100 na ndege zinaruka. Kwa hiyo kwa ufupi ndio miradi ambayo imetekelezwa kipindi hiki cha mwezi mchache tu iliyotekelezwa. Acha miradi ya matengenezo midogo midogo ya barabara, hiyo nayo imetekelezwa. Ndio maana nimesema toka awali kwamba barabara zetu zimeboreka, ambapo network yake ni kilomita 1403 Zote zimeboreka, zinatumika vizuri. Lakini kuna mradi ambao unatarajiwa kuanza katika mkoa wa Mbeya. Kuna mradi wa ujenzi wa barabara ya njia nne pia kuanzia Igawa mpaka Tunduma kilomita 218, lakini kwa mji wa Mbeya pia tunaita Mbeya Bypass, tunaisha ujenzi wa Mbeya Bypass kilomita 48.9. Kusudio letu ni kwamba magari yote yanayokuwa yanakuja kutokea Tunduma kwenda Dar es Salaam yasipite, hasa makubwa yasipite katikati ya jiji la Mbeya, kwa sababu yale magari makubwa kwa kweli yanapopita hapa, ninyi mnajua msongamano unakuwa mkubwa na inachelewesha sasa watu kwenda kwa kasi. Kwa hiyo huo mradi unatekelezwa katika mpango tunaita EPC plus F. Tayari serikali imeshasaini mkataba na mkandarasi ameshakuja hapa kwa ajili ya kuanza maandalizi. Napata eneo pale eneo la Inyara kwa ajili ya kuanza maandalizi ya ujenzi. Huo gharama yake ni shilingi trilioni 1.33. Lakini mradi mwingine ni mradi wa Katumba Mbwambo Tukuyu. Huu ni Katumba na inaitwa Lupaso kilomita 33.5 na mpaka Kimbaji kilomita 20.7. Kwa wale wenyeji wa Tukuyu kule, kuna barabara inaanzia hapa Katumba, nateremka mpaka Bujeshi, unapita Busokelo, unapita Ruangwa, unaenda mpaka Tukuyu. Kule kuna sehemu tumejenga vipande vipande, kuanzia pale Ruangwa kilomita 10, ukienda pale kidogo pale Rubanja mpaka pale kilomita pia 10, lakini kuna Kibanja mpaka Tukuyu kilomita 7. Kwa hiyo tumekile pande tumeachaacha pale. Kwa hiyo sasa mwaka huu Mheshimiwa Rais amesema hii barabara tunataka iweke lami yote kuanzia Katumba mpaka Tukuyu, jumla ya kilomita 86 zote zitawekwa lami, ili maeneo ambayo yamebaki yale ambayo yamebaki yale kuwekwa lami yaweze kuwekwa lami. Huo mradi nao uko mbioni unakuja. Lakini kwa ujumla wake fedha zilizotumika kwa miaka hiyo mitatu, kwa eneo la matengenezo tumepokea bilioni 32.029 kwa miaka mitatu, ndio maana unaona barabara zimeimarika. Lakini kwa upande wa miradi ya maendeleo tumetokea bilioni 124.923. Hiyo ni fedha ambayo tumepokea kwa ujumla wake, ambao takriban bilioni kama sasa 156 tumepokea bilioni ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kama kuboresha miundombinu ya barabara katika mkoa wa Mbeya na hasa zinazohudumiwa na TANROADS mkoa wa Mbeya. Kuna miradi ambayo imekamilika, sitaishi hapo. Miradi iliyokamilika ambayo Mheshimiwa mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan alishaifungua. Kama unakumbuka alikuwa na ziara mwaka 2022 mwezi wa 8. Amefungua barabara ya Chunya Makongolosi yenye urefu wa kilomita 39 ambayo gharama yake ilikuwa bilioni 67. Lakini pia alifungua barabara ya Kikusi IP na Matema yenye urefu wa kilomita 39.1, gharama ya shilingi bilioni 63.59. Kwa ujumla wake, waandishi wa habari, haya ni machache tu ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amehudumia katika mkoa wa Mbeya. Barabara hizi kukamilika kwake zitaleta maboresho makubwa sana. Kwanza wote tunajua umuhimu wa barabara, kwamba unaenda mahali kwa haraka na kurudi kwa haraka, lakini pia inasaidia magari, unatumia magari hayaharibiki sana. Kwa hiyo inarahisisha katika shughuli zetu za kiuchumi na shughuli za kimaendeleo kwa ujumla katika mkoa wa Mbeya. Lakini kwa eneo la upande wa uwanja wa ndege, nataka niongelee sana ile uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege kama unavyofahamu, sisi tuko kusini mwa Tanzania, lakini pia tunapakana na nchi za SADC ambayo inaonyesha Zambia, Malawi, Congo, DRC pamoja na nchi zote za Southern Corridor. Nchi zote hizi kwa uwanja wetu huu ni muhimu sana. Kwa hiyo tusiachie uwanja huu usitumike. Tujitahidi sana kutumia uwanja wa ndege wa Songwe. Uwanja mzuri, uwanja uko vizuri sana. Na unapotumia uwanja, hii gharama tuliyotumia kujenga yote uwanja inarudi, kwa sababu unapopa tunalipa kodi na nini. Kwa hiyo nashauri wananchi wa Mbeya watumie uwanja wa ndege wa Songwe kwa uharaka na kwa makini, kwa sababu toka hapa mpaka Dar es Salaam kwa njia ya barabara ni kilomita 820 takriban, ambao unatumia si chini ya masaa 12 mpaka 15. Lakini kwa uwanja wa ndege, kwa kuruka na ndege sana sana saa 1 dakika 10 umeshafika Dar es Salaam.
Kama ondoka asubuhi, jioni narudi Mbeya, unaenda shughuli zako. Kwa hiyo tujitahidi, gharama za ndege sio kubwa sana. Sio, ukiangalia na gharama zinazotumia kutoka hapa Dar es Salaam kwa gari, unaona kwamba kweli gharama sio kubwa sana. Unaenda kwa haraka na kurudi kwa haraka na shughuli zako. Lakini pia kwa njia nne kwa mkoa wetu wa Mbeya itakuwa na manufaa makubwa sana. Kwanza, utaimarisha uchumi wa mkoa wa Mbeya. Kama mnavyofahamu, au leo unapita jioni hapa na asubuhi, mji wetu uko una magari mengi sana. Kwa hiyo una msongamano mkubwa sana wa magari. Kwa kama mtu unawahi kazini au kupeleka mgonjwa unaweza ukachelewa. Kwa hiyo kukamilika kwa barabara hizi njia nne zitaleta unafuu sana katika wananchi wa mkoa wa Mbeya, kwa maana utaenda kazini haraka, lakini pia utaimarisha uchumi wa Mbeya, lakini pia utaleta jiji letu litapendeza, itakuwa jiji la kisasa. Na mradi huu pia, sera zetu za kuajiri katika mradi huu tunaajiri wazawa wengi wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo pale kwenye mradi wetu pale sehemu kuu ya waajiriwa ni watu ambao ni wa mkoa wa Mbeya.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.